Zakayo tutaanguka naye. Hakuna, tuseme ukweli hapa.
Hiyo msipatie Kalonzo masharti ati lazima usimame. Mwambie Kalonzo, wewe enda panga na wenzako.
Na ukiwa na kalamu andika chini. Kalonzo anaenda kwa serikali. Kalonzo Musyoka anaenda kwa serikali. I have never said something which has never come to pass.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hope you are all doing amazing. So kuna hizi rumors zinatembea sana kwa mtandao in that kuna watu wanaona that by 2027 Stephen Kalonzo Musyoka, who is the leader of Wiper, might end up joining a Kenya Kwanza government to support William Ruto. Tumeona that Raila Odinga ashaingia pale na party yake ya ODM. Saa hii William Ruto na team wana work hard to convince Wiper to join them so that they can form a coalition which will take over 2027. Remember that saa hii tuko na a lot of betrayal ama kuna ile backlash yenye William Ruto ana face from the Mount Kenya region, of which saa hii tunaona that wanaanza kujiseparate sana sana. The Kikuyus there are not in good terms with William Ruto, but the rest of the mountain might be in good terms with William Ruto. But that's why unaona Stephen Kalonzo Musyoka atakuwa anaweza kuwa na any big potential akijoin Kenya Kwanza government, in that akiingiana na William Ruto ashikane na Raila, William Ruto hata kama hatapata ile support ya Mount Kenya region through Kalonzo Musyoka, Raila and the likes of Musalia Mudavadi and Wetangula, he might end up clinching to this seat. Now let us first listen to Kalonzo Musyoka vile watu walikuwa wana suspect that anaweza join ama anaweza pewa seat na William Ruto. Response yake in that yeye alisimama na msimamo ya kusema atakuwa ana face William Ruto come 2027.
Yale yanaendelea hata ndani huko kwao kwa Kenya Kwanza ni ya maajabu. Yaani wao wenyewe kwa wenyewe maajabu, kuonyesha there is something basically wrong with Kenya Kwanza administration. So wanadhani mimi Kalonzo wa Musyoka naweza kuingia serikali aina hiyo? Afadhali kwetu Sekuru pande hii niwe na roho safi, because I can't, my conscience will not allow me. For the love of this nation, we will stand. Hata William Ruto anajua Kalonzo atakuwa mpinzani wake. Hiyo anajua wazi. Anajua hiyo. Na kuna mengine wazi. Kuna mengine yaliyo wazi. Mwenyewe alitamka huko Homa Bay. Akasema rafiki yetu Raila akienda AU inaonekana atabaki na Kalonzo, akaanza kucheka. Endelea kucheka rafiki yangu. Habari ndio hiyo. Na tutaanguka nao. Hatutaachilia. Zakayo tutaanguka naye. Hakuna, tuseme ukweli hapa. Tutoke hapa tukijua Kalonzo amesema ataanguka na Zakayo. Itaanguka naye. Kwa hiyo kama itaanguka naye, wananisubiri ati niwe Attorney General, sijui niwe nini. Ya nini? Nilikuwa Vice President wa Kibaki. Niteremshe heshima hiyo ya Kibaki niende kuwa Attorney General? Haiwezekani. Wangapi wanasema nisikubali maneno kama hayo? Basi hiyo ndio story yetu hapa leo kwa baridi hii. Mi naomba tafadhali mwenye chai kachai mahali.
Now, umesikia Wiper leader Kalonzo Musyoka akisema that 2027 atakuwa amesimama presidency, atakuwa ana face William Ruto, na that's why unaona akimove around the Mount Kenya region akitafuta support, which means if Rigathi Gachagua is impeached completely, atakuja east side ya opposition, na through that atapea Kalonzo Musyoka a very good potential, ama atampea tu some kind of support, na come 2027 anaweza become a very big headache to William Ruto. And that's why unaona William Ruto ata make sure ama Atakazana sana aone kama Kalonzo Musyoka and the Wiper Brigade can join his side, because Kalonzo sahi ni potential candidate, ndio the only potential candidate who can challenge William Ruto come 2027, na watakuwa wana face one another, and that's why William Ruto will work to make sure that ame try his best for Kalonzo to join his part. Now, William Ruto has been looking for Kalonzo for some good time. I remember that during the time of BBI, this is what William Ruto said about Kalonzo Musyoka, because alikuwa anataka sana amjoin during the 2022 election. Hebu kwanza tusikie William Ruto speech yake pale before 2022 election, vile alikuwa anataka sana Kalonzo Musyoka amjoin kama Musalia Mudavadi na Wetangula vile waliweza kufanya.
Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma, lazima usimame rais. Hiyo si mbaya, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. Na wengine ambao wananisupport, lakini mwisho nikakuja nikapima, nikaona wenye kusimama ni wengi, lakini wenye kushinda ni tofauti. Kusimama ni sawa, si namna hiyo? Kwa hivyo msipatie Kalonzo masharti ati lazima usimame. Mwambie Kalonzo, wewe enda panga na wenzako, mpangane namna hiyo namna hiyo, alafu tuone. Wewe unajuaje? Pengine bahati inaweza kum? Unajuaje? So twende polepole namna hiyo namna hiyo, hakuna haja ya so polepole. Unajua Kalonzo, hawa watu saa zingine wanatuenjoy kwa sababu mtu anakaa hapo anapima, anaona bora Kalonzo anasimama akuwe rais, mimi nitapata kiti yangu ya bunge, mimi nitapata kiti yangu ya senate. Akikosa apate, hiyo ni juu yake. So lazima hata sisi tunapima hii watu wasituangushe wakitafuta viti yao, ama namna gani? Yeah, lazima tuambiane ukweli. So lazima tujipange mzuri namna hiyo namna hiyo. Kenya hii ni Kenya yetu sisi wote. Stephen, wewe umejaribu kusaidia huyo, imeshindikana. Mimi nilijaribu ikashindikana. Mimi ndio huyu nimekuja nimesaidia Uhuru, amekuwa rais. Sasa Uhuru anaenda retire. Sasa my friend, so tuendelee namna hiyo, tukiongeleshana. Unajua sasa hii BBI imefungua mlango, huyu anaongea na huyu, huyu anaongea na huyu, huyu na ule mwingine, bas Kenya inaenda mbele. So tuendelee namna hiyo, tushirikiane, tufanye kazi pamoja ili Kenya tuipeleke mbele.
Now, huyo ni our current president William Ruto, na hapo alikuwa deputy president pale 20 before 2022 elections. Now, umesikia vizuri tu, alikuwa ana convince Stephen Kalonzo Musyoka ili amjoin, but ali end up Kalonzo akakataa kumjoin, then Kalonzo akawork with Raila, but William Ruto akamanage kuwa beat because William Ruto aliconvince Musalia Mudavadi, pia akaconvince Wetangula na other some kind of leaders, then after that akamanage kuwin. Now, what does William Ruto see in Kalonzo Musyoka? William Ruto anajua that Kalonzo Musyoka is a very good potential when it comes to Kenyan politics. Ni senior counsel, ako na experience, ashakuwa vice president na ako na a lot of experience when it comes to Kenyan politics. So anajua vizuri that with the help of Stephen Kalonzo Musyoka, who is somehow popular, very popular with a big political party, anaweza kuwa na potential kubwa sana. So saa hii ata try, because 2022 ali try but hakuweza kuconvince Kalonzo. Saa hii ata work very hard to make sure that ame convince Stephen Kalonzo Musyoka ajoin a Kenya Kwanza a government. Everything is potential, by the way. Hakuna kitu hapa haiwezi happen kwa our Kenyan politics. Hatukuwa tunajua kama Riggy G anaweza kuwa impeached, but saa hii tunaona ana face a very serious kind of impeachment. So by 2027 things might change na uone other political formations. But if Kalonzo decides to walk and challenge William Ruto come 2027, it will not be an easy game for William Ruto. Why? Because the Mount Kenya region will back up Stephen Kalonzo Musyoka. First, because of this sympathy of Rigathi Gachagua kuwa ni kama wameona wamekuwa betrayed, so they might end up taking Kalonzo Musyoka to that top seat. So William Ruto anajua hapa atakuwa na a very hard Time to challenge Kalonzo Musyoka. But remember that William Ruto amejipanga vizuri sana because ako na heavyweight Raila Odinga in his government. So hiyo ni strategy moja ametumia hapo. Amechukua pia Kindiki, amechukua the likes of Hassan Joho, amechukua the likes of Mbadi, amechukua the likes of Opiyo Wandayi, the likes of Wycliffe Oparanya. So ameweka pale, ameweka pale kwa serikali so that these guys might help him make sure that I may keep on pushing the Kenya Kwanza government agenda until 2032. But if Kalonzo atakuwa amesimama, haitakuwa rahisi for William Ruto, and that's why he will try his best to make sure Stephen Kalonzo Musyoka joins his government. But remember that Stephen Kalonzo amesema yeye atasimama 2027. So we are just waiting to see how these things will unfold. Anyway, what's your opinion? Should Stephen Kalonzo Musyoka join William Ruto ama anafaa tu ajipange kivyake na wapatane 2027? Because William Ruto ana respect sana Kalonzo Musyoka na anajua he is a very potential leader in the near future. Anyway, thank you for watching. Subscribe, like, comment to our channel so that we can keep on growing together as a community. See you in the next video. Bye bye. I am out.